Poshakuwa kubaya.
Kaa kushoto.
Muda mchache Simba Sports mshakasirika, Simba Sports mshachukia.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Mbona kitu cha sanda hapo mbele hujakipiga?
Ya, niko kwenye yaani hapa nimepita naongea na nyie, lakini niko njiani kuifuata. Mimi ndo mwana Simba original. This season for the first time tanunua jezi tatu, zinizike, ziniue, sanda ni kunje kunje, lakini lazima ninunue.
Kwanza uzi umeuonaje? Manake umeenda kuzinduliwa mkoani Morogoro, kule Mikumi uzi umezinduliwa.
Unajua ile uzi upo wa aina mbili. Kuna ule uliopostiwa sana. Unajua ule ulipigwa sio na picha simu Nokia tochi, uzi ukaonekana mbaya, kumbe ni watu tu wamepiga na kamera mbovu, lengo kuichafua. Lakini ule uzi ni mzuri, na jezi nzuri, zina hadhi ya kuvaliwa na sisi mashabiki. Unajua shida, watu wanalinganisha kwamba jezi za Yanga, jezi za Simba, lakini ukizitazama zile jezi kama za kwako ni nzuri. Tuache kulinganisha jezi. Jezi za Simba ni nzuri, utavyoanza kulinganisha jezi za huyu na za huyu ndio utakapoona kasoro ya jezi hizi.
Classic kabisa sasa hivi viwango vya
Zimepoa mzee. Yaani ile jezi ukivaa kama una dhambi unasamehewa. Nisikilize mimi mzee. Mimi sijawahi kuongopa. Ile jezi ya Simba ukienda ukweni huulizwi unafanya kazi gani, huulizwi unaishi wapi. Wewe utaulizwa tu bana, umempenda mtoto wetu. Yaani hamna maswali mengi, unaonekana wewe ni mshua. Oa, uzi wa kistaa ule.
Wewe upi umekufurahisha? Kuna mwekundu, kuna mweupe pale, kuna ule wa blue.
Yaani zile jezi mimi ilionikosha, mimi favorite rangi yangu mimi nyekundu. Kwa mimi nyekundu imenikonga vibaya mno. Na katika jezi ambayo nitanunua zote tatu, lakini nitaanza kuivaa ni ile nyekundu.
Nyekundu.
Na ndio itakuwa jezi yangu ya mtoko. Imepoa vibaya mno. Red is red.
Tunaona sasa hivi Simba nao wamempa mbunifu wa mavazi. Nadhani kama sijakosea anaitwa Fiki, ndio amedesign zile. Unampa asilimia ngapi kwa namna ambavyo amedesign msimu huu? Manake mapema kabisa Mchome hujalalamika, umezisifia zina nyota 5.
Na amejitahidi kulinganisha na misimu iliyopita. Unajua bado tuko kwenye ku upgrade. Tutafikia renki hizo ambazo watu wanatamani kufika, lakini kwa hicho alichokifanya msimu huu ni bora kuliko misimu mitatu iliyopita. Mimi kwenye hizi jezi za msimu huu, huyu designer yuko vizuri, na ukizingatia no for the first time tunafanya kazi na designer. Kwa kadri tutakavyompa muda mzuri atazidi kucreate kitu kizuri zaidi na tutapata jezi bora zaidi. Ila jezi za msimu huu zimenikosha.
Zimekutosha.
Uongo dhambi.
Hajaanzia pabaya designer.
Hajaanzia pabaya, kaanzia kwenye 80%. Kwa hiyo kufika kwenye 100 ni rahisi. Angeanzia chini kidogo tungesema huyu designer vipi? Lakini naona pale kuna kaneno kamezingua. Sasa nalenda angemaliza bwana. Unajua ile sanda kwa Kitanzania tafsiri yake ni nguo ya kumzikia mtu. Kwa ile sanda bwana, najua wananchi watatucheka sana kwa lile neno. Lakini ukiachana na lile neno, uzi ni mkali.
Ndio.
Mimi nitaangalia uzi, sitosoma maneno.
Utaachana.
Maneno taachana nayo, lakini shauri yao, lakini quality ya jezi imepoa, jezi ni kali.
Shauri yao. MCHOME MAPOVU.
Yeah.
Bwana, wanasema no one can stop reggae. Kibu Denis Prosper. Mpaka sasa hivi hajawasili kambini na inasemekana ametokomea huko nchini Norway ambapo inasemekana amekwenda kufanya majaribio. Mkiwa mnaelekea katika msimu mpya, maanake mnajiandaa, timu ipo kule Misri, inakotokea swala kama hili, wewe unalichukuliaje? Kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na Kibu Denis? Maanake stake zote kama klabu yako ya Simba imemlipa, imempa, imemzingatia.
Yaani unajua Kibu Denis ni mchezaji ambaye ana goli moja msimu huu. Ni aina ya mchezaji ambaye ilibidi tumpe thank you, sio yeye kutupa sisi thank you. Kibu Denis ilibidi sisi Simba tumpe thank you, na ni miongoni mwa wachezaji ambao nishapiga kelele sana tuachane naye. Unajua Kibu alionyesha tu toka mwanzo alikuwa anahitaji kuichezea Simba. Wewe unacheza winga, si ndio? Ina maana wewe ni kiungo mshambuliaji. Mechi 20 una goli moja, ina maana wewe hutaki. Kibu alikuwa hataki kufunga. Ni sisi tu vile tulikuwa tunajifanya, oh jamani Kibu Denis ndo huyu, Kibu Denis, Kibu Denis, Rastamani, Rastamani. Lakini alichokifanya this time nadhani viongozi watakuwa wamejifunza. Na kinacholeta nani mshtuko kwa mashabiki na uongozi ni kwamba ametuacha wakati ambao hatujajiandaa. Yaani tupigwe chini mba tayari kwenye orodha ya mawinga tulikuwa tushamweka
Na mmempa pesa ndefu
na pesa ndefu tumempa, alafu ametukataa. Hii kwa kweli sio fair. Kama kuna watu wana uwezo wa kumrudisha Kibu Tanzania, wamrudishe. Unajua Simba Tuna wazee, tuna wazee wa kazi, wazee wamrudishe Wazee wa Ngwasi wamrudishe, mbona Kibu majina yake yanajulikana?
Ngwasi.
Wasome wamsomee kurujuani pale Kibu arudi. Ikishindikana tutafute mzee Magoma. Bana kurujuani moja Kibu arudi, ametudhalilisha kwa kweli.
Amewazalilisha.
Vibaya mno, mchezaji ana goli moja afa anatukimbia. Hii ni fedhea kwa kweli. Kwa hiyo kama tungemrudisha, bora tumrudishe akawa hata benchi. Lakini tukimwacha hivi itakuwa ni dharau kabisa.
Ndio.
Mchezaji na goli moja na anatuvimbia, anatudhalilisha sana.
Ndio. Kutakuwa na shida yoyote kwa sababu Kibu katika hii misimu miwili ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanaisupport au wanaisaidia Simba kwa asilimia kubwa. Msimu uliopita akiwa na goli 8 akiwa kama top scorer wa club, lakini msimu huu akiwa na goli 1, lakini ndiye mchezaji ambaye tunasema amefanya kazi kubwa zaidi kwa maana kazi zile za uwanjani.
Kibu inategemea na matakwa ya mwalimu kwamba anataka amtumie kama mkabaji, amsaidie huyu nani Shomari Kapombe, au acheze kama mfungaji. Ila kama ni mfungaji hapa hafai. Ila kama ni msaidizi wa Shomari Kapombe kupunguza ile gepo anafaa, kwa sababu kamsaidia sana Kapombe. Na Kibu umuhimu wake ulionekana hapo kwamba ana energy ya kupanda na kushuka. Lakini ni case of kufunga alikuwa hayuko vizuri sana. By the way, kuondoka kwake kwangu mimi ni gepo, kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakuja kutengeneza combination ya wazoefu wa timu. Unajua hii timu ni mpya, tunahitaji wachezaji wazawa ambao hata kama sio mzawa, mkongwe wa mechi, mzoefu na timu, ambaye anaweza kaja kuwaonesha kina Mukwala, kina Mutale, kina Ahoua kwamba Simba tunacheza katika muundo huu na ukikutana na hii timu pinzani unacheza hivi, kwa sababu wale ni wapya kwenye ligi. Kwa hiyo kitendo cha Kibu kuondoka vile kinatuathiri yani sehemu kubwa sana kwa kweli.
Mimi bwana nataka nikutajie majina ya baadhi alafu niambie wewe mchezaji gani ambaye alistahili kuwepo. Nataka nikusomee hapa orodha ya wachezaji bora msimu wa 2023 2024 wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao wameorodheshwa hapa na katika tuzo za TFF. Wewe utaniambia ni mchezaji gani ambaye alistahili kwako wewe kutokana na kiwango. Stephane Aziz Ki akitokea Young Africans, Faisal Salum Azam FC, Kipre Junior Azam FC, Djigui Diarra Young Africans, Ley Matampi Coastal Union, Otora Yao Young Africans, Ibrahim Ahmad Bacca Young Africans na Mohamed Hussein Zimbwe Junior Simba Sports. Hao ni miongoni mwa wachezaji wanaogombania tuzo ya mchezaji bora kutokea katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wewe unadhani ni mchezaji gani ambaye alistahili kuwepo hapa kwa namna ambavyo umefuatilia performance yake katika msimu ambao umemalizika?
Naona hapo TFF wamejaribu kubalance mambo. Na ndio maana ukiangalia hata jina la Mohamed Hussein wameliweka la mwisho. Kwa tuliosoma Cuba tunaelewa jina la kwanza la nani? Aziz Ki. La mwisho Na tuzo zitaenda hivyo hivyo.
Mohamed Hussein.
Aliyekaa juu ndo ana deserve kuwa wa kwanza, aliyekaa mwisho ana deserve kuwa wa mwisho. By the way, wamejitahidi kubalance mambo. Lakini Mohamed Hussein naona kumweka pale hawangemwacha tu akajiandaa na msimu ujao. Wanamchosha kumweka kule. Anabeba mizigo ya majina yote hao jamaa wameweka mwisho. Lakini in case of MVP mimi naona Aziz Ki amedeserve sana. Kaisaidia timu yake kwenye vitu vingi, kuchukua ubingwa wa ligi, kawa top scorer, kaonesha kiwango bora pia. Itakuwa ni ligi ya kwanza duniani kumpa tuzo mchezaji ambaye tofauti na Aziz Ki. Yaani Aziz Ki yuko benchi afu achukue mtu mwingine. Labda angekuwa amehama ligi lakini bado yupo. Ni ngumu sana kumtafuta mchezaji mwingine. Key Master ana deserve hayo yote. Kaifunga hadi Mamelodi. Ni mchezaji bora yule. Kiukweli mimi ningekuwa na mamlaka nilikuwa nimpe tu tuzo yake, hata usingehangaisha wengine.
Watu wengi wamepiga sana kelele kuhusiana na Maxi Mpia Nzengeli. Wanadhani ni mchezaji ambaye alistahili kuwepo akifunga magoli 11 na assist 2 kutokana na kiwango ambacho amecheza msimu uliopita, lakini muda ambao ametumika ndani ya Young Africans, wanadhani ni mchezaji ambaye alistahili kuwepo katika kinyang'anyiro hicho cha tuzo.
Yaani sasa shida TFF wangesema wafate usawa, yani wasibalance mambo, ile ya kwanza hadi wa mwisho wangekuwa ni wachezaji wa Yanga. Kwa sababu yani Max hajaingia, Djigui Diarra yumo, yupo kwenye wachezaji bora. Haya, unakuja Bacca yupo, Umeelewa?
Yeah, yupo.
Aziz Ki yupo. Haya, mwingine Otora Yao yupo. Maana hapo ni wachezaji watano tayari. Na kama ni column ya wachezaji 7, ina maana hao wawili wanaanza kugombania Simba. Na kwa kitendo cha kumpunguza Max na kuweka wengine wamejaribu tu kubalance mambo. Lakini Maxi Mpia Nzengeli alikuwa ana deserve na yeye Jina lake hata kukaa pale, hata kama hatoshinda, lakini amefanya kazi kubwa sana. Amecheza kwenye msimu wenye mafanikio mazuri kwa upande wake na amesaidia sana timu yake kuchukua makombe. Lakini wangeweka wangapi? Wananchi inabidi washukuru. Kwa sababu gani? Wachezaji wao wanne wako hapo, wanne na wote wamewaka. Yaani hapo hamna aliyeingia kusema eti ameingia kwa bahati mbaya. Wote wameonyesha kiwango kizuri. Ukimwangalia Baka amewaka, ukimwangalia Diarra, ukimwangalia Yao, ukimwangalia Aziz, wenye muongeza na Maxi, ingeonekana sasa kola yote ni ya Yanga ile. Kwa hiyo amejaribu kubalance mambo, sio mbaya. Amefanya kazi nzuri sana aliyepanga hicho kikosi.
MCHOME bwana, wanasema pisha mbele huko.
Kaa kushoto.
Bwana, tuzungumzie kuhusiana na chama lako Simba Sports Club ambao yupo kule nchini Misri ambaye anafanya mechi za maandalizi kuelekea katika msimu huu mpya. Juzi wamecheza mchezo wa kirafiki na wamepata ushindi wa magoli 3-0. Jean Charles Ahoua akianza kuonyesha makali yake kule. Unazungumza vipi performance ya timu yenu kwa namna ambavyo ulitizama zile clip na yale magoli? Najua ulitizama yale magoli na zile clip ambazo ilikuwa inafungwa. Kwa uchache.
Mimi nilifanikiwa kuona goli la Charles Ahoua. Ilikuwa ni goli ambalo ile timu ilikuwa haina mabeki kwa sababu Charles Ahoua amepokea mpira yani kwenye ule mduara wa katikati. Umeelewa? Yaani timu nzima ilikuwa imepanda kushambulia. Ni maandalizi mazuri, ni goli zuri, ni magoli mazuri, ni wachezaji wazuri. Charles Ahoua ni mfungaji. Hata alikotoka amefanya vizuri. Ni season nzuri kwa upande wetu kwa sababu tunajiandaa na msimu ujao. Unajua Simba this time ndio tunajaribu kutafuta combination. Na ndio maana ukimwangalia kocha aligawa ile mechi kwa dakika 40 40 40 40 40. Kuna uwezekano alikuwa anafanya sabu sana wachezaji. Kwamba anaanza na huyu inakataa, anafanya sabu, anayemuingiza huyu. Kwa hiyo ni jambo zuri. Ile mechi imewapa morali sana wachezaji wa Simba. Kama tungetafuta mechi ambayo itakuja kupigwa, nadhani ingewavunja hata moyo viongozi. Kwa kitendo cha Simba kupata ile matokeo mazuri kiasi kile, mimi nashukuru Mungu, imeleta haja na imetia nguvu pia. Kama tusingekuwa na wale, ina maana tusingepata huo ushindi, ingekuwa ni rahisi sana kutuvunja moyo. Kwa kitendo cha Simba kupata yale magoli, hata mashabiki tumefarijika pia.
Mziki wako unaonaje lakini kwa namna ambavyo wachezaji mmefanikiwa kuwasajili katika dirisha hili, vijana wadogo wakiwa na uwezo mkubwa, sehemu ambazo walitoka walikuwa wanacheza?
Yaani shida ligi ya Afrika bana na mambo mengi. Especially ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania ni ngumu sana. Ni ligi ambayo inachezwa na watu wazima kuliko watoto. Unajua ni ligi ambayo inachezwa na watu wazima kuliko watoto. Yaani mbona tulikuwa tuna mchezaji wa Makinda tulishakuwa nao pale Simba. Tulikuwa tuna Peter Banda, tulikuwa tuna Sako.
Sako.
Yaani kuna maamuzi anafanya usikie shabiki ananuka. Yule naye utoto mwingi. Yaani kuna venye tu utoto unaamua maamuzi ambayo
Mbona wale wazee wakija wazee mnasema tatizo wazee umri.
Hapana, mpira wa Tanzania Ni leo unachezwa na watu wazima.
Wewe ulikuwa unasema Saido umri. Mafaza.
Sio wazee, watu wazima. Yaani wewe kuanzia miaka 24 hadi 30. Hapa katikati unaweza kupata timu yenye kukusaidia. Hii ni project nzuri nzuri nzuri. Yaani katika project ambayo Mo ameifanya, hii ni ya msingi. Sema mimi naangalia mashabiki wa Simba wana uwezo wa kuvumilia. Project kama hizi zinahitaji season kidogo. 1 2. Yaani ukubali kabisa kombe
Wewe unaweza kuvumilia, maana wewe ndio mtu wa kwanza wa kutoa mapozi.
Mimi uvumilivu sina. Mimi uvumilivu sina. Sasa niulize wenzangu wanao. Kwa sababu gani? Unavyoandaa timu, hamna timu ambayo ikakliki kwa msimu mmoja. Ukiangalia wachezaji ni wapya, kocha ni mpya, wako Misri, hawajui mazingira ya Tanzania. Hawajui kwamba ligi ya Bongo ina watu wanaitwa akina Mzee Magoma, akina Mzee Mpili, akina Mzee Akilimali, wako wengi. Kuna wazee wengi wako hapa. Kwa hiyo ni project nzuri, within 2-3 season inaweza ikazaa matunda bora kabisa, tukapata timu tishio. Kwa sababu hapa kocha bora anatengeneza combination ya wachezaji, anatengeneza lugha kwamba wachezaji akifanya ishara ya hivi uelewe kwamba namba 2 arudi namba ngapi, huyu arudi huku, huyu arudi huku. Kwa hiyo combination haiwezi kukliki kwa wiki mbili. Atahitaji hata falsafa yake kama kocha, misimamo yake.
Falsafa yake kama
Haya, Ahoua na Mutale wametoka ligi tofauti, mataifa tofauti. Kwa hiyo wanahitaji muda pia wa kuelewana wakiwa uwanjani. Kwa hiyo yote haiwezi kufanikiwa kwa msimu mmoja. Lazima tuhitaji maandalizi. Kipindi tunafanya haya maandalizi, kuna mawili: kushinda au kushindwa. Tutakaposhindwa mashabiki watavumilia, ila naona kabisa viongozi wako tayari, na ndio maana wameifanya hii project, na ni project bora sana. Huwezi kuandaa timu kwa watu walio age go, lazima upate vijana ambao watakuja kumachua kwenye timu yako, watakupa kitu pale. Tutapata wachezaji 5 hadi 7 ambao watakaotuofa kwa msimu ujao. I believe it, tutapata. Kwa hiyo ni project nzuri, na msimu ujao tukifanya tena project kama hii, kwenda msimu unaofuata tukawa tuna timu ya kujivunia ambayo inaweza kuleta kama nani challenge kwenye mashindano ya kimataifa.
Ndio, tarehe 3 kuna kazi, tarehe 4 kuna kazi, tarehe 8 sasa ndio kuna shughuli ya kumnema mwali katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans dhidi ya mnyama Simba Sports mnakutana pale katika mchezo wa ngao ya jamii.
Ubora, ubora,
Ubora, ubora, ndugu imara.
Ndugu yangu, sikiliza nikwambie bwana.
Umemtizama Young Africa?
Nimemwona vizuri na leo nimemuona.
Na leo umemuona.
Unajua tofauti ya Yanga na sisi, Yanga ana timu, sisi tuna wachezaji. Sisi tuna usajili ambao tunaenda kutengeneza team this season.
Kiufundi hapo, hebu rudia tena.
Yanga ana timu, sisi tuna wachezaji. Yaani hapo nazungumzia sasa, nimeacha kiushabiki na chambua mpira. Simba tumesajili kikosi kizima. Yaani ile first 11 ukihesabu wachezaji waliosajiliwa ni first 11 inatosha kabisa. Ina maana sisi tuna wachezaji ambao tunaunganisha waje watengeneze timu. Yanga timu ya msimu wa mwaka jana wachezaji walioondoka hata wanne hawafiki. Lakini sisi tumeacha wachezaji karibia 10. Umenisoma. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa matokeo yoyote ya tarehe 8. Yawe ya kufurahisha, yawe ya kuhuzunisha, kwa sababu ni kitu ambacho nimekitegemea. Wale watu wana timu. Yaani katika kikosi kilichotupiga si goli 5, wameondoka wawili tu. Au kaondoka mmoja, Joyce Lomalisa. Wengine wote hapo. Mzize yupo.
Vipi ndugu yangu? Wewe una interview tena?
Nini?
Imetoka. Hapa soma, soma hapa maandiko.
Sanda. Sanda.
Sanda.
Sunderland.
Sanda maana yake ni?
Sunderland.
Achana na Sunderland kuzo.
Sanda ni Vazi la kuzikia.
Sanda nini?